Huenda kiwango cha umaskini kikapungua kwa kiasi kikubwa katika kijiji cha Siunga kilichoko katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, baada ya wakazi kunufaika kwa mradi wa kilimo cha samaki unaofadhiliwa na serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na Benki Kuu ya Dunia. Ni mradi unaohusisha ufugaji wa samaki katika vidimbwi 70, kama anavyoarifu Jane Cherotich.
Katika kijiji hiki cha Siunga, akina mama na vijana hawa 400 wamejitosa katika shughuli hii ya kuchimba mitaro na vidimbwi hivi 70. Kidimbwi kimoja kinachukua muda wa siku 10 kukamilika. Mwenyekiti wa kikundi hiki Evelyn Odhiambo anatueleza kwamba mradi huo umeanza kuwanufaisha kwa kupata mapato ya kulipa karo na mahitaji mengine ya kimsingi.
Mradi wa samaki ni mradi wa muhimu, na mahali penye tumefikia, tulianza kama kikundi, lakini saa hii sio kikundi, ni kikundi kubwa na wananchi wa karibu kufaidika na kupata manufaa na kusomesha watoto. Hivi karibuni watu wenye wameandikwa hapa 450, watoto wameenda shule.
Kama sisi vijana imetusaidia kwa njia zingine, imetufanya tukawa busy na shughuli za kazi.
Imeajiri vijana wengi sana kutoka hapa upande wa Busia, na mimi tunajua kwamba huu mradi ndio mradi umekuwa mkubwa sana katika Butula sub county.
Naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi anasema baada ya miezi 6 wakulima hao watakuwa na uwezo wa kuvuna uzani wa kilo 350 za samaki kutoka kwenye vidimbwi hivyo, kuuza na kupata mapato ya takribani shilingi milioni 8 kujimudu.
Hizi ponds zitakuwa zinaendeshwa na kikamilifu na wananchi ambao watafundishwa vile ya kukuza samaki kwa njia ya kisasa, na tunajua ya kwamba wananchi ambao wanahusika watafaidika pia, kwa sababu kutakuwa hapa na cold storage facility, mahali ya kuhandle hizo samaki wakishazipata, na hiyo itawawezesha kustahimili value ya samaki yao.
Waziri wa kilimo katika kaunti ya Busia Moses Mwanje anasisitiza umuhimu wa vijana na kina mama kujitosa katika kilimo ili kupunguza kiwango cha umasikini na kuimarisha afya.
Ni kuona kwamba tunapunguza hali ya umaskini, that is poverty reduction. Na hizi mikakati ambazo governor na naibu wa governor ameweka ni kuona kwamba wananchi wa Busia, hasa wale ambao wanakaa mashinani, rural areas, like our youth, our women are well empowered so that they can become productive.
Our objective is to be a leading county in the country and regionally in fish production. Tulikuwa tumeangalia kuproduce 3,400 metric tons in total with a market value of a billion shillings by year 2022, na tunaona ya kwamba zile infrastructure tumeweka kwa areas mbalimbali, we will attain that capacity.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Siunga, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.